Naye katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar Hassan amepunguza uzito wa kushindwa kwa chama hicho katika uchaguzi mdogo ubunge wa Ol Kalou, akisisitiza kuwa UDA kinasalia kuwa chama cha kitaifa ambacho kitaendelea kushiriki katika kila uchaguzi kote nchini bila kujali mawimbi ya kisiasa. Akizungumza katika makao makuu ya chama hicho kwenye jengo la Hustler Plaza jijini Nairobi, Hassan alimpongeza mgombea wa UDA Samuel Muchina Nyaga kwa kile alichokitaja kama kampeni ya kijasiri katika eneo bunge ambalo lilikuwa na uadui mkali wa kisiasa dhidi ya chama hicho. Amehoji kuwa ingawa UDA ilipoteza kiti hicho, chama hicho kimeonyesha kuwa kinaweza kuleta ushindani mkali katika maeneo ambayo kijadi yanachukuliwa kuwa ngome za upinzani.
Wishes to congratulate Mr. Sammy Douglas Kamau Waweru, aka Ngogo, for the triumphant victory yesterday in the Ol Kalou by-elections. But in the same regard also, congratulate our candidate, Samuel Muchina Nyaga, for a brave and courageous battle that he fought and endured despite all odds to carry the UDA flag high and mighty and demonstrate that he can also put up a viable fight in an area that was fairly hostile to the party's ticket that he was carrying. You have to realize that this was a seat we were trying to win. It was initially a Jubilee seat. Jubilee Party itself performed very dismally. They got 200 votes, showing that UDA is competitive. And unlike other parties that map out this nation based on its tribal dynamics, like the DCP and Wiper and others that do not participate in various elections because they are strongholds, they are not their traditional strongholds. This particular party, UDA, will not leave out or map out or zone out any part of the country to our competitors.